Hakuna siri tena juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala, ni kwamba wameachana. Leo kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Harmonize ameshare ujumbe ambao unaonyesha ameridhia na amekubaliana na kile ambacho Kajala ameamua kukifanya, au vipi bwana? Ikumbukwe tu jana Kajala aliandika ujumbe mrefu kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akiwaomba msamaha ndugu zake, lakini pia marafiki zake, watu wa karibu ambao anadai hakufata ushauri wao, au vipi bwana? So aliwaomba msamaha juu ya hicho kitendo ambacho alikifanya cha kurudiana na Harmonize kipindi ambacho walikuwa wameshaachana, au vipi bwana? Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize Insta story ameandika ujumbe mfupi, ujumbe ambao umesomeka kuwa itanichukua muda mrefu sana kusahau. Ni ujumbe mfupi lakini unamaanisha vitu vingi sana. Ikumbukwe tu Harmonize pamoja na Kajala ni moja kati ya couple ambayo ilikuwepo mjini na ilikuwa ina make headline kila kukicha kwenye mitandao ya kijamii, na kuna mambo mengi sana ambayo Harmonize pamoja na Kajala wameyafanya ambayo mashabiki zao walikuwa wanapenda, lakini pia watu ambao walikuwa wanaipenda couple hii walikuwa wanafurahia na wanaenjoy kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala, au vipi bwana? Ikumbukwe tu wakati Harmonize alikuwa ameachana na Kajala ile mara ya kwanza kutokana na matatizo ambayo yalitokea, alitumia effort kubwa sana kumrejesha Kajala kwenye mapenzi upya, au vipi bwana? Tuliona vitu vingi sana akivifanya Harmonize kuhakikisha kwamba anarejesha lile penzi ambalo yeye anaamini lilikuwa ni penzi lake sahihi. Tuliona mabango mengi tu yanabandikwa maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam, na aliyekuwa anafanya hivyo ni Harmonize katika kuhakikisha anarudisha lile penzi ambalo lilikuwa limepotea kati yake na Kajala. Lakini pia alimnunulia gari mbili Range, akazipa kabisa na majina Kajala 1, Kajala 2, au vipi bwana? Na vitu ni vingi sana ambavyo Harmonize alivifanya mpaka mwisho wa siku akawin kurejesha penzi lake na Kajala, wakaendelea kuishi maisha ambayo walikuwa wanayatamani, au vipi bwana? Wameishi kwa muda huo ambao wameweza kuishi, hawajasema ni nini ambacho kimewafanya waachane, yani halijajulikana kosa ni nini, ni nani ambaye amefanya kosa, ni nani ambaye amesababisha waachane, hakuna aliyetoa sababu. Tuliona tu vitu mbalimbali vikianza kutokea, kwa mfano kutokuonekana pamoja kwa muda mwingi, unaona. Tukawa tunaambiwa Kajala naumwa, wengine wanadai Kajala na mimba, vitu vingi vikawa vinazungumzwa, lakini mwisho wa siku tumekuja kuona Kajala anafanya mabadiliko kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akifuta majina ya kwake Harmonize. Mwisho wa siku anajitoa kabisa, yeye kama manager wa kwake Harmonize anafuta kwenye bio yake hayo maswala yote, lakini tukaja kuona sasa hivi karibuni anaweka ujumbe mrefu kabisa ambao alikuwa anawaomba msamaha watu wake, marafiki zake juu ya kile ambacho alikifanya. Lakini tunaona Harmonize amekuja kukubali, na though inaonekana amekubali kwa sababu Kajala ndo ameamua iwe hivyo, kwa sababu anadai atachelewa sana kusahau juu ya kile ambacho walikuwa wanakifanya wawili hao, au vipi bwana? So sababu haijatajwa ni nini chanzo cha kuachana kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Mimi naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment.